Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala Muhammad. Ndugu zangu katika Nadwa Online TV, wengi sana wanakaa sema, mwalimu vipi, hatumuoni hivi na vile. Jamani, kufundisha kuna kazi nyingi sana, haswa jambo muhimu ambalo huwa nalipenda kabla sijaanza kufundisha nipokee kwanza changamoto nyingi za watu, alafu nikiwa nazitatua ama napotolea ufafanuzi kwa wale Allah amenijalia, basi nizitoe kwa pamoja. Kwa hiyo tutaendelea na masomo yetu mbalimbali. Kwa wale ambao wanasema talasimu, wengine wambashkeli, wengine si mambo hivi, mbona somo hili imeishia namba 1? Masomo yote mimi mwenyewe nayakumbuka. Nayakumbuka yote. Ukiangalia kifumbasi tulishia sehemu ya 4, tutaendelea 5, 6, 7 mpaka yatapoishia kwa kile ambacho ninachokijua. Ukiangalia sijui madawa gani tumeishia hapa, yote nayakumbuka. Sasa leo nikasema tukumbushane kidogo ama tupeane njia kwa wewe ambao unaona mambo mengi yanakuelemea, watu wanakuchukia, madeni yanakuandama, dhiki na mitihani tofauti tofauti kwako, unaona kama ndo nyumbani kwake. Wengine anaweza kupata mahusiano hajafika kokote, imeshavunjika, mara tuachane sababu hujui nini. Wengine utasikia mara nimepatwa na hiki na kile. Kwa hiyo nikwambie, yako mambo mengi, wewe unawezekana kwako haya na kwako kule, lakini ukitaka maisha yako Allah ayajalie yawe mepesi kabisa katika utafutaji, kuishi na watu, watu wakukubali, watu wakupende, watu wakusikilize, dumu na hizi dua ambazo nakwenda kukuelekeza. Dua ya kwanza unatakiwa kudumu nayo, yani hizo tunasoma kwa pamoja, hizo tunasoma kwa pamoja. Unatakiwa usome astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah ni dua miongoni mwa dua kubwa sana, ingawa watu wengi hatuijui hii kama hii ni dua kubwa mno. So sawa, eh? Hii ni dua kubwa kubwa kubwa, ingawa watu wengi nadhani hatufahamu, kwa sababu sikia mtu anasema tu labda anataka kusoma dua, dua hii inasomwaje? Atajua yeye kwamba akisoma ile astaghfirullah 100, akisema la ilaha illallah mara 100, akaenda akamswalia mtume mara 100, akasoma ya Latif 129, akasoma al-Fatiha, anajua labda dua sasa inaanzia pale, labda kuanzia kul wallahu au asome nini. Hapana, kila kitu ambacho kipo ndani ya Qur'ani ni dua. Na ukiangalia hata Allah mwenyewe katika surati Nuhu nadhani aliwaambia waja wake kwamba ikiwa mtanitaka msamaha basi nitakushushieni mvua yenye neema kwenu. Wengine wakaambiwa pale basi watapata watoto na mambo mengi zaidi. Kwa hiyo ni faida ya istighfar. Lakini istighfari ina faida nyingi. Ukienda kusoma kauli mbalimbali za mitume unajisogeza karibu na Mwenyezi Mungu na hivi na vile. Kwa hiyo lakini peke yake yenyewe ni dua. Sawa, ni dua unaweza ukaiomba ukaisoma kwa idadi ambazo unaweza kukuelekeza hapa na mambo yako mengine yakaenda vizuri. Sasa unatakiwa useme hiyo astaghfirullah astaghfirullah mara herufi moja, kikao kimoja. Sawa, useme hiyo astaghfirullah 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 mara 1000. Kisha unasema Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Umswalie mtume mara herufi moja na yeye. Ndio swali, umswalie mtume Allahumma salli ala Muhammad. Nayo ni dua. Watu wengi hatujafunguliwa haya mambo. Utaona wanachoona kwamba mwenye kutaka kuishi kwa kustarehe, anayetaka kuishi maisha yake asiwe na mizongo, sijui fujo fujo na watu, mambo haya kadha kadha, basi adumu na uradi huu. Uradi wenyewe ndio nini? Useme tu astaghfirullah mara 1000, Allahumma salli ala Muhammad mara 1000. Kaa kikao chako chini, mwambie Mwenyezi Mungu, utashangaa majibu yake tena ni ajabu kabisa. Mbona nimesoma tu hapa dua yangu imepatiwa majibu. Kisha uje kusoma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntum minadh dhalimin. Usome hiyo la ilaha illa anta, unaweza hata kuandika hapo la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta, la illa illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Sauti yangu sio nzuri sana kwa sababu nilikuwa na matatizo kidogo ya kifua, inawezekana ukawa hujaizoea hii sauti, lakini unatakiwa unisikilize zaidi. Kwa hiyo hii nao utaisoma mara 1000 au ukishindwa basi some mara 120. Inapendeza usome mara 1000 ama ukishindwa basi isome mara 120. Sawa sawa, eh?
Unaisoma ya astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Chukua tasbihi yako nzuri, unachukua kama utapata na ubani wako mzuri pale, labda ubani Maka ama ubani Kandari ama ubani Dhukura, okay, kata yote sawa, au udi tu mzuri wenye harufu nzuri kwa popote ulipo. Basi unakaa unaangalia, warabi, mbona mitihani mingi, wenzangu wanafanya kazi wanaendelea, mimi kila nalolifanya naishia tu njiani nikilitaka hili. Basi wewe unakaa tu unamwomba ya Rabbi ni hivi. Kwa hiyo lakini usome astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ikishafika mara 100 unaanza Allahumma salli ala Muhammad, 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 Allahumma salli ala Muhammad. Unakuja la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Utukufu wa hii dua ndugu yangu, mwenye kushikamana nayo Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia hifadhi na njia ya kuepukana kila mtihani, uwe mdogo uwe mkubwa. Sasa lakini riski zako, mambo yako, watu watakupenda, watu watakusikiliza, watu watakuheshimu. Hata kama wewe unaona watu walikukimbia, dumu nao huu uradi, basi utashangaa maadui watakurudi, watakuwa wawema, wala ambao hawakupendi watadhalilika, watakuwa chini yako. Kazini unahisi watu wanakuchukia, basi hivyo wewe unadili nao tu, unakaa unasoma, unaona watakuwa wanapata kazi upati na mambo mengine, shida ambazo wewe mwenyewe uko nazo. Kwa hiyo unatakiwa ujitahidi kusoma hivi. Ndugu yangu, njia ziko nyingi za kutatua matatizo, lakini kikubwa zaidi kwamba watu wengi sasa hivi tunapitia changamoto kwa sababu ya mambo matatu. Kwanza ni uvivu. Mwambia tu mtu soma sura hii mara 50, anaona tu bora tu niache, vile anabaki tu na mitihani yake. Au unaambia hii dua unatakiwa isome siku 7, kila siku uamke usiku uswali, taje istighfari zako hapo, kama amwambia Rabbi na mitihani, na mtu anaona bora tu alale. Sasa unaona mitihani inakuumiza. Kukaa tu masaa yako matatu au mawili kumwomba Mwenyezi Mungu akutatulie hiyo mitihani, wewe unaona kazi. Hiyo kwa njia moja ni uvivu. Lakini ya pili, imani. Watu wengi imani hatuna. Tunaanza kusoma dua tukiwa tunawaza mimi jana nimedhini, jana mimi nimekosea, jana mimi nimefanya hivi. Kumbe muombe Mwenyezi Mungu akuondoshe hiyo mitihani uliyokuwa nayo. Wewe mradi ushajua hii sura kuisoma, sikilize shehe anavyokuelekeza, soma. Allah yeye ni mkarimu, tena ameambiwa kabisa, anamwambia Mtume, fa idha sa'alaka ibadi faqul inni karibu ujibu dawati idha dai, waambie waja wangu kwamba wataponiuliza, wataponiita, waambie kwamba mimi nipo karibu yao kabisa na napokea maombi kwa wale ambao watakaoniomba. Sasa wewe Mwenyezi Mungu anakuambia mimi nipo karibu, nataka nikupokelee na kuomba. Sasa au na Mungu anaambia idiuni yastajiba lakum, niombeni nitakuombeni. Muombe alabi idiuni, muombe yeye mwenyewe anataka aombwe. Lakini watu tumetulia, tumekakamana mitihani huko, imani imekuwa changamoto. Lakini jambo la tatu ambalo nilisema kwamba watu hatuna na subira, tunataka tutuombe sasa hivi. Sasa hivi Allah atujalie. Wakati wewe unaenda kumwomba mtu kazi, anakuambia lete barua, utapeleka barua zako, arudi tutakupigia simu, haya unaenda, njoo siku fulani kwenye interview, utaenda. Lakini kwa Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi, yeye ndo mbora wa kujibu, mbora wa kutekeleza ahadi zetu, kwa sababu mwenyewe ndo ametuambia na Rabbi anasema la tukhilful miadi, yeye haendi kinyume na ahadi, kwamba tumeambiwa tutakufa, wote tunaona tunakufa. Duniani hata ujenge vipi, wewe vitu hivi utaviacha tu. Unaona, hakuna mtu aliyewahi kuzikwa na mavieti, hakuna mtu aliyewahi kuzikwa sijui na magorofa yake, hakuna. Kila kitu ambacho unachokiona kwenye dunia utakaa nacho kwa muda, ukiisha wewe utaondoka. Ndio maana hata naomba katika hadithi ilipokuwa na Ibn Umar, Mtume aliwamshika mabega yake na akamwambia, kuwa katika hii dunia wewe kama mgeni, the way wewe ishi unavyoishi, lakini usipapende hapa kwa sababu sio kwako, sio kwako. Fanya mema, kaa na watu vizuri, ongea na watu vizuri, au kuwa kama mtu mpita njia. Yaani hata kama utaona magorofa mazuri, hata utakaona mabostani safi, usiyatamani kwa milele, kwa sababu the way any time you will go. Sawa, lazima wewe hapo unaondoka. Kwa hiyo lazima utajitengeneza vizuri afya yako, akili zako, mawazo yako, utawaza kule tu unakoenda. Kwa hiyo ndugu yangu, hii mitihani isikufanye uende kwa kufuru, hii mitihani isikufanye uwe mtu mbaya, hii mitihani isikufanye uangamize watu, hii mitihani isikutengeneze ukatoka katika misingi muhimu. Kwa hiyo mwisho niwaambie tu, unaweza ukapata vitabu vya Mwalimu Libuka kupitia njia mbalimbali, kwa njia ya PDF, njia ya kawaida, au unaweza kufika pale Mbagala za KM unakwenda kuvipata vitabu mbalimbali, ukaenda kuyaona mengi, ukasema ah, kumbe hata hili nalo lipo, kumbe jamani mimi nilichanganya miaka na miaka, lakini kumbe imeshawekewa ufafanuzi mzuri. Kwa hiyo hivyo vitabu unaweza ukipata kwa kimoja 30, vitabu vingi sana pale vipo, Jeshi la Jabari, Ngome ya Tiba, sijui Safina Nzito na vitabu vingi sana. Ingawa kuna baadhi ya vitabu ni vikubwa, watu hawavijui, sijui nani. Mfano watu wengi kitabu cha Uchawi wa Pwani, watu wengi hawakiulizii iko, sijui hawakijui kwa sababu hawajaambiwa. Kitabu inaitwa Uchawi wa Moto, kitabu inaitwa Gobwe la Mganga, na vitabu pale ni vingi. Sawa, kinajulikana sana Safina Nzito kwa sababu nilizungumzaga sana kitambo, au nani, Jiko la Uganga. Lakini vitabu vyangu wa shehe ni vizuri, na vitabu unaweza vikakusaidia vikakuvusha katika elimu ya tiba. Sababu mimi siandike tu kwamba nini, naangalia mashehe walifundisha nini, tena na compare mashehe zaidi ya watatu wanne, naangalia vitabu vikubwa vya wanachuoni, sababu najua una vitabu sisi kuvipata katika ulimwengu wetu ni ngumu, lakini wapo mashehe na madaftari yao wameshaandika na notes zao. Leo mimi nikikwambia nenda kwa shehe fulani akupe ile notes itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mimi nitapojitahidi kujiweka chini pale kwake na kiiba pale au nikipewa kile kitu kidogo, basi na nyinyi.